Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kuhusu swala ya msafiri ya Ijumaa, je, msafiri yuko huko safarini kwake, ikawa ataenda kusali Ijumaa lakini amechelewa Ijumaa, akachelewa Ijumaa imeisha. Inajulikana kama ukienda kusali Ijumaa ukutane Ijumaa imeisha, kama huko msafiri utasali dhuhuri raka nne kama huko msafiri. Mathalan umefika Ijumaa wako wamemaliza raka ya pili, utasali raka nne kama uko msafiri. Je, ukiwa msafiri utasali nne au mbili? Mbili, utasali mbili, kwa sababu sala ya msafiri ni kupunguza, shekhe, sio kuchanga eh. Na ndio maana hata Ibn Taymiyyah akasema kwenye Majmuu al-Fatawa, wa hadha yubayyin anna al-jam'a laysa min sunnati as-safari kalqasri, kuchanga sala si katika sunna ya msafiri kama kupunguza, bal yufalu lihajatin sawa kana fi safari au al-hadar. Kuchanga sala utafanya hilo jambo pakiwa haja ya kuchanga, uwe safarini au uwe hadharini. Watu wengi wanapokuwa safarini wanaambia bwana, sasa mshamaliza kusali dhuhuri, mmekaa hapo mmepiga story na nini, nafika alasiri, matusalina alasiri, sisi tushachanga, tushasali sana msafiri. Sasa msafiri kuchanga, sana msafiri kuchanga. Ibn Taymiyyah anasema katika alipoulizwa swali, hal aljamu baina salataini fi safar afdal am al-qasr, kuchanga sala mbili safarini ndio bora au kupunguza? Akajibu, bal fi'lu kulli salatin fi waqtiha afdal idha lam yakun bihi hajatun ila aljam', bora wewe msafiri kila sala isali wakati wake, kama hauna haja ya kuchanga haja. Fa inna ghaliba salati nabii sallam allati kana yusalliha fi safar inma yusalliha fi awqatiha, sala nyingi za mtume akiwa safarini alikuwa anasali kwenye wakati wake. Wa inma kana aljamu minhu maratin qalila, ukichunguza sala amezichanga mtume safarini mara kidogo, kwa sababu hili ni jambo ambalo watu wengi ghafalu anhu, wameghafilika kwalo mpaka wanakuwa wanafanya ukorofi. Kwa hiyo msafiri akiwa safarini akahitaji kwenda kusali sala ya Ijumaa, Ijumaa kwake sio wajibu, ataipunguza ikiwa kama hakusali nyuma ya mwenyeji. Na Ibn Uthaymeen anasema almusafir la jumata alayhi wa dalilu dhalika anna nabiy sallallahu alayhi wasallam fi asfarihi lam yakun yusalli aljumaa ma anna ma'ahu aljamu alghafir wa innama yusalli dhuhran maqsura. Mwenye kusafiri hana Ijumaa, na dalili Mtume sallallahu alayhi wasallam Ijumaa alikuwa haisali safarini, pamoja na kuwa alikuwa na watu wengi, lakini asali Ijumaa, anasali dhuhuri anaipunguza, sali dhuhuri anaipunguza. Wallahu alam.